Bila shaka ubuheri wa afya ndugu yangu na msikilizaji wa simulizi ya Mtoto Malatwe, na leo tukiwa katika sehemu ya 7. Mtunzi wa simulizi hii ni Sultani Uwezo anayepatikana kwa namba za simu za 0764857776. Mwalimu Aneti na Mwalimu Jamal walimfuata mwalimu mkuu ofisini kwake baada ya kuona kamaliza kuongea na simu na kuingia ofisini. Karibu walimu wangu, aliwakaribisha. Asante mkuu, Mwalimu Jamali alimjibu akiketi. Kuna tatizo walimu? Aliuliza. Hapana mkuu, kuna jambo limetuleta, alijibu Mwalimu Aneti. Lipi? Au ni kuhusu wale wanafunzi watoro pamoja na wale ambao fomu zao hazina picha? Hapana, hilo si ulilitolea ufafanuzi mkuu, Mwalimu Jamali aliuliza. Oh, sawa sawa, karibuni kwa hilo mlilokuja nalo, mkuu aliongea. Mwalimu mkuu, nadhani unakumbuka siku kadhaa huko nyuma kilichotokea baina yetu na mtoto Malatwe. Mwalimu Aneti alianza. Ndiyo nakumbuka walimu. Vipi, kazua jingine tena? Hapana. Hapana mkuu, hakuna baya alilolifanya hata moja, bali tabia yake ya sasa inazidi kutuumbua mbele yako na Mungu pia. Nafsi zetu zinatusuta kila uchwao. Hivyo leo kabla ya wao kuelekea kwenye mitihani, tumeona tuje tuombe msamaha ili mioyo yetu iwe na amani. Mwalimu Jamali aliongea akitoa kwa machozi. Ubinafsi wetu ulitufanya tumchukie Malatwe bila sababu yoyote ile, lakini kwa sasa tumegundua kosa letu mkuu. Mwalimu Anet naye alijazia. Msijali walimu, hilo lilikwisha zamani, kwani nilimkalisha chini Malatwe kumjenga kisaikolojia, na ndiyo maana kwa sasa mnamuona katika hali alionayo, ana furaha kama hajawahi patwa na lolote. Kweli mkuu? Mwalimu Jamali aliuliza kwa mshangao. Mbona unashangaa mwalimu? Hilo lilikwisha, hivyo muwe na amani tu kwa sasa, mkamalizie suala la kubandika namba kwenye madawati yao tayari kwa mitihani. Mkuu aliwahakikishia kuwa Malatwe hana tatizo na wao, jambo ambalo liliwafurahisha sana. Mkuu, hakika wewe ni jembe kwa kweli, maana angekuwa mtu mwingine hapa angetufanyia kitu mbaya, ikiwa ni pamoja na kutufanyia mchakato wa kuhama kabisa. Mwalimu Jamali alishukuru. Kama nilivyowaambia, hakuna tatizo lolote, au mmesahau kuwa kulipa baya kwa baya ni dhambi? Tunalijua hilo mkuu, alijibu mkuu msaidizi Mwalimu Aneti. Basi kama mnajua hilo, kwa nini muwe na wasiwasi? Mimi siwezi kuwa na tabia hiyo. Ubarikiwe mkuu, Mwalimu Aneti alijibu. Amina, niwatakie majukumu mema. Wacha mimi nitoke kidogo, kuna mtu nahitajika kuonana naye. Mwalimu mkuu aliwaaga, kisha alitoka na kuwaacha wakielekea ofisini kwao kuendelea na majukumu ya maandalizi ya mwisho ya mitihani ya darasa la 7. Wakiwa nyumbani, mwalimu mkuu alimuita Malatwe sebuleni. Malatwe, bila shaka mitihani ndio hiyo imekaribia, ambayo itakuwa ni hukumu yenu, alianza. Najua mwalimu, lakini kwa maandalizi niliyoyafanya nina uhakika nitafanya vizuri sana, japo nina wasiwasi. Wasiwasi wa nini tena kijana wangu? Mwalimu mkuu aliuliza. Majibu ya wasiwasi wako ninayo mimi Malatwe, labda nikuondoe hilo katika hofu ulionayo. Tumejitolea kuhakikisha kuwa unafikia ndoto yako, hivyo wewe ni moja ya familia yetu na tuko tayari kufanya lolote lile kuhakikisha unakwenda shule ya juu iwapo itatutaka tufanye hivyo. Tuko tayari hata kuuza kila kitu humu ndani kama itatubidi tufanye hivyo. Hivyo ondoa shaka Malatwe. Mke wa mwalimu mkuu Bi Priscilla aliingilia kati mazungumzo haya na kumfanya Malatwe kupigwa butwaa. Wasiwasi wako ulikuwa ni huo Malatwe? Mkuu alimuuliza. Ndiyo. Bila shaka majibu umeyapata kutoka kwa mama yako, hivyo ondoa shaka, rejesha akili yako kwenye maandalizi ya mwisho.
ili usije kufanya vibaya mitihani yako. Maelezo yaliyoshiba kutoka kwa walezi wake yalimfanya Malatwe kuchanua kwa tabasamu usoni kwake, huku akimfuata kila mmoja kushukuru kwa alichoambiwa. Maisha ya Malatwe yaliweza kubadilika japo sio sana, lakini unafuu ulionekana, kwani kwa sasa aliweza kubadilisha nguo kama watoto wengine, tofauti na mwanzo alipokuwa akivaa kauka nikuvae, huku kwenye makalio kukiwa na viraka vilivyokuwa vikiulizana, mwenzangu umekuja lini? Na ni kupitia hali hii ndiyo ilianza kumsaulisha na magumu yote aliyopitia na kujikuta sasa ni mtoto wa mwalimu mkuu ndugu Vincent Kamoto. Alitunzwa kama mtoto wao wa kumzaa kabisa, hata pale yalipozuka maneno ya kuwakatisha tamaa juu ya mtoto Malatwe, wao hawakuyajali hata kidogo, na sana sana upendo ndio ulizidi zaidi. Malatwe, ina maana hulioni hili jua? Bi Priscilla alimuuliza baada ya kuona ni saa 7 mchana, jua limekolea, lakini Malatwe yuko bize kwenye maua ambayo alikuwa kayakatia tamaa. Mimi nafikiri hakuna tatizo, mwache afanye kile kinachomfurahisha mke wangu. Mume wake Mwalimu Vincent alikuja na kujibu swali ambalo lilimlenga Malatwe. Kwa hiyo na wewe unaunga mkono aendelee kuwakiwa na hili jua? Bi Priscilla aliuliza tena. Namalizia tu hapa mama, si unajua leo nimekuja na aina mpya ya maua. Malatwe aliamua kumuondoa wasiwasi Bi Priscilla. Haya bwana, utakavyoona mwenyewe. Bi Priscilla aliona isiwe shida, aliamua kukubaliana naye kisha alirudi ndani. Katika kipindi hiki ambacho Malatwe alikuwa akisubiri majibu ya mtihani wake wa taifa aliyofanya hivi karibuni, hakutaka kukaa tu na kuwa mzigo kwa walezi wake, hivyo aliamua kufanya kazi zote ambazo ziko ndani ya uwezo wake, na hili ndilo lilimfanya Bi Priscilla kuendelea kufurahia uwepo wake pale nyumbani. Alimaliza kuyapanda kisha akaanza kuyamwagilia yale ambayo yalihitaji maji, na baada ya kumaliza alikwenda kuoga, maana alikuwa kaoga tope. Alipomaliza kuoga na kuweka mwili sawa kwa mafuta na kisha kuvalia nguo nyingine, alikwenda kuungana na walezi wake mezani kwa chakula cha mchana. Sasa umeshalizika mwenyewe? Bi Priscilla alimtania akimsogezea sahani. Yaani mimi kwa upande wa shughuli za kulimalima, mama, unaweza kuniuza. Napenda sana, Malatwe alimjibu akikaa. Malatwe, wewe fanya vile unavyoona inafaa, asikutie uvivu huyu. Mwalimu Vincent alitia utani akimpiga kikofi mke wake Bi Priscilla. Nani mvivu? Nani mvivu? Mimi ni chuma kwenye masuala ya kazi, na kwa taarifa yenu mimi ndio muasisi wa ile kauli mbiu inayohamasisha kazi iitwayo Hapa Kazi Tu, ambayo kila mmoja nchini anaiishi. Kauli hii ilimfanya Mwalimu Vincent aangue kicheko ambacho kilipelekea kupaliwa na mate. Malatwe, si unaona sasa, nilikwambia lakini juu ya huyu mama yako. Sasa ameamua kudanganya kabisa. Yaani mimi nadanganya mume wangu? Ina maana humwamini, ina maana huniamini, sio? Huna chochote mke wangu, huo ni uongo tena uliokomaa. Yaani wewe umwandalie kauli mbiu Rais Magufuli kweli? Mume wake aliuliza akiendelea kucheka. Kwa kuwa umenidharau naondoka kwenda chumbani, sitaki mtu yote anifuate, alisema hivyo na kuinuka kuelekea chumbani. Achana naye huyo, kula haraka tutoke kidogo, kuna sehemu nataka twende mara moja. Sawa baba, Malatwe alimjibu. Alimaliza kula chakula kisha wakaondoka na kumwacha Bi Priscilla akiendelea kumnyonyesha mtoto wake Lilian ambaye alitoka kuamka. Mnaporudi msisahau kuja na tikiti kama mtafanikiwa kuyakuta, maana yameadimika sana siku hizi, aliwaambia Bi Priscilla. Usijali, tutaleta mke wangu, na kama kuna kingine utanicheki hewani, mume wake alimjibu akiliendea gari. Sawa.
Bi Priscilla alijibu naye. Waliingia kwenye gari na kuondoka huku akimtaka Malatwe afunge mkanda, naye akafanya hivyo. Ngoja tumpitie mzee Longolela, alimwambia Malatwe ambaye masikio yake yalikuwa kwenye mziki uliokuwa ukipigwa ndani ya gari wa mwanamuziki kutoka Tanzania Alikiba uitao Infidele, ambao umejipatia umaarufu kwa sasa kupitia mitandao ya kijamii na vituo mbalimbali vya redio na televisheni. Unapenda sana mziki Malatwe? Alimuuliza baada ya kumuona kama hamsikilizi hivi. Kuna baadhi ya wanamuziki, sio wote, kama huyu napenda vile anavyoimba, alimjibu. Wataalamu wa mambo wanasema kuwa mziki ni miongoni mwa tiba asili za msongo wa mawazo. Na kitu kingine cha msingi unachotakiwa kukifahamu Malatwe, mziki umekuwa mkombozi mkubwa kwa vijana wengi baada ya kujiajiri wenyewe. Na mimi natamani siku za usoni nije kuwa miongoni mwa watu ambao watahusika kuupeleka mbali huu mziki wetu, hasa wa kizazi kipya. Malatwe alimshangaza Mwalimu Vincent. Maneno yako hayaendani na umri wako kabisa Malatwe. Unataka huo mziki ufike wapi? Mbona kwenye televisheni ukiangalia unaona mziki wa kutoka nje tu, huku hapa Tanzania kama sio Alikiba basi utasikia Wasafi Classic, tofauti na hapo hakuna. Malatwe alimjibu. Unajua kwa ajili ya nini inakuwa hivyo? Hapana, sifahamu. Wamekosa ubunifu na wengine wanataka leo warekodi na kesho wawe matajiri na umaarufu. Hivyo hata wewe kama kweli unataka kujikita kwenye uendelezaji wa mziki, unatakiwa kwanza uende shule. Shule ndio kila kitu kijana wangu. Nitakupa mfano ambao kwa sasa hujauona, ila ukikua utasimuliwa. Hapa Tanzania tuna mchezo unaitwa mpira wa miguu. Mchezo huu una viroja vingi sana Malatwe. Mwalimu mkuu alizidi kupiga stori na Malatwe wakikaribia kwa mzee Longolela. Kwa nini una viroja? Alimuuliza. Ngoja kwanza nimfuate mzee Longolela kisha tutaanzia tulipoishia, alimjibu. Kisha alishuka na kwenda mpaka dukani kwa mzee Longolela, na baada ya dakika chache alitokea mzee Longolela na kuongozana kuja kwenye gari ambapo walipanda. Hujambo Malatwe? Mzee Longolela alimsabai. Sijambo mzee, shikamoo. Marahaba, unaendeleaje? Namshukuru Mwenyezi Mungu na walezi wangu naendelea vizuri. Nafurahi kusikia hivyo kijana wangu. Kikubwa usiwatie hasira walezi wako wakafanya maamuzi magumu ambayo yatakurudisha ulikokuwa, alimsihi. Namwomba Mungu kila siku roho hiyo isinifike, Malatwe alimjibu na wote wakacheka. Unajua nini mzee wangu? Malatwe anaongea sana, kitu ambacho sikuwahi kukitarajia hata siku moja, mwalimu mkuu alimwambia mzee Longolela. Alimwambia mzee Longolela ambaye alikuwa amemtolea macho Malatwe. Mwache afurahie, haikuwa rahisi mpaka hapa alipo, mzee Longolela alimjibu. Ni kweli kabisa mzee wangu. Walifika sehemu fulani hivi, gari liliacha barabara na kuingia njia ndogo ambayo iliingia polini, na baada ya mwendo fulani walisimama na kushuka, kisha Malatwe naye akashuka na kuwafuata. Huku mbona polini tunakwenda wapi? Malatwe aliwauliza baada ya kuona wanaacha gari na kuanza kutembea kuelekea msituni zaidi. Ongeza mwendo Malatwe, kuna umbali kidogo tuendako, Mwalimu Vincent alimwambia Malatwe. Hivyo aliongeza mwendo na kuwafikia, wakawa sambamba mpaka walipofika kwenye sehemu ambayo kulikuwa na zizi la ng'ombe. Walilakiwa na mwenyeji wao. Karibuni sana wageni wangu, mzee mmoja wa makamu aliwakaribisha. Asante sana mzee Masanyiwa, mzee Longolela alimjibu. Vipi, barabara haijawasumbua kweli? Mzee Masanyiwa aliwauliza. Ni changamoto lakini sio sana, mwalimu mkuu alimjibu. Kikubwa tumefika salama. Mzee Longolela akaona aongezee chumvi. Hivi ndivyo ambavyo maisha ya mtoto Malatwe pamoja na walezi wake jinsi yalivyo, ambapo kwa sasa yanaonekana kuwa na furaha kubwa tofauti na awali ambapo amepitia mengi sana, ikiwa ni pamoja na kupoteza wazazi wake ambao waliondoka bila kuaga pale nyumbani, lakini mbaya zaidi ni kumpoteza mdogo wake Kaisi ambaye alikufa baada ya kuangukiwa na nyumba. Tukutane katika sehemu ya 8 ya simulizi hii tamu na ya kuvutia ya Mtoto Malatwe. Nikutakie siku njema. Asante.